Sherehe ndiyo husalia tukio pekee ambalo watu wote waliohudhuria huwa na lengo moja la kunywa na kula, wasihusishe tofauti zao za kale. Sherehe hizi kwa mara nyingi husherehekewa kwa njia tofauti sana kulingana na mtindo wa kabila, jinsi walivyokuwa wakiishi wazee wa kale, wakizingatia mila na desturi zao. Sherehe ya kuhitimu. Hii ni sherehe inayosherehekewa kumvisha taji yeyote ambaye amekamilisha kile alichokuwa akisomea, kuonyesha kuwa alifaulu katika safari yake. Sherehe hii huwa na ibada ya maombi, kanisa likichukua mkondo wake, kisha baadaye mazungumzo ya sifa yanatega anga huku chakula kikiandaliwa.
Mtoto wao mzuri na mengi ambayo waliyasahau, lakini wanayakumbuka kupitia kwa shukurani ambazo wanamwomba Mungu na watapata baraka mengi sana. Mungu ni mwema. God is good.
Pia vitu muhimu huhusishwa ili kukamilisha raha yake, ikiwemo keki, maua, zawadi na kadhalika. Wageni waliohudhuria wakiwa tayari kuwa zawadi wahusika. Katika kijiji cha Mahira, kitongoji duni cha Ikhanyi, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, tumeandaliwa sherehe ya aina yake inayohusisha kuhitimu na maombi ya kufungua nyumba. Kulingana na wageni waliohudhuria, wanasema wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na maendeleo, kwani ujenzi wa nyumba hiyo pamoja na elimu umebadilisha taswira ya jamii hiyo, wakitaka kila mtu kuhakikisha amejenga nyumbani na kuwaelimisha wanao ili pia hao wahitimu.
Asante kwa sababu wewe ndio ulikuwa unasukuma wa Frank. Mko na nyumba Webuye mngekaa tu, but I know. So unaona vile pastor amekuwa very joint nini, very nini to me, sijajenga huku kwangu. Kwa hivyo congratulations.
Pata hiyo nini? Si yeye ako na nyumba huko, lakini amekuja kujenga. Kwa nini sisi tusijenge? Inabidi tujenge, si ndio? Kwa hivyo our firstborn brothers, it's a challenge kwa nyinyi na pia hata kwangu personally. It's a challenge. Juu yeye ako na boma huko na amejenga. Kwa hivyo tutaomba Mungu atusaidie pia sisi tufanye nini? Tujenge.
Bomoa na kujenga. Kule nilienda niliona mazuri, na kwangu pia nitajaribu nifanye nini? Nitende mazuri, nami pia nifanye nini? Nishukuriwe. Hiyo ndio kuendelea katika nini? Katika community. Hallelujah.
Imekuwa na changamoto sana. Najenga, watoto wanahitaji kusoma, sina pesa, lakini imeisha. Nashukuru Mungu hii nyumba imeisha. Mmekaribishwa hapa kila wakati. Francis Butia ambaye ni mmiliki wa nyumba hiyo anasema.
Ingine mahali nitakuwa nimeweka your idea.
Masuala ya uamuzi na mwelekeo wa maendeleo hayo yamesalia mikononi mwa mama ili kukamilisha malengo ya familia hiyo, akisifia mmewe kubali maoni yake yanayovutia sasa.
Kama tuko na nyumba Webuye na pengine tunapanga kujenga ingine mahali pengine, lazima tuwe na nyumba hapa. Na hii nyumba itabaki ikuwe ya wajukuu. Sasa ndio kwa maana hii nyumba iko hapa, na ninashukuru mzee wangu aliweza kusikia na tukajenga.
Wahenga hawakukosea walivyosema mkema huwavutia hata wapita njia, kwani familia hii imesalia kupigiwa mfano wakazi na wapita njia wakitamani kufuata nyayo zao. Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.